Niseme nisiseme? Ndio maana tunasema ongozana na waliofanikiwa ili ufanikiwe. Sitasahau niliposikia habari za mhubiri mmoja wa kijijini. Alikuwa anahubiri wakati wa Christmas. Anasema haleluya, mijusi ilisafiri ikaenda kumwona mtoto. Mijusi ya mashariki. Wewe uko hapo hapo tu. Fikiria mijusi na mikia yake ilienda mpaka kule. Mhubiri huyu anatoka jasho na nguo yake ina kilaka. Kwa hiyo unagundua tatizo hapa ni elimu. Mhubiri anahubiri vizuri, lakini tatizo ni pale wanazungumzwa mama jusi, hawasemi mijusi. Yeye amekazana mijusi ilitoka mashariki kaenda kumuona Yesu. Sasa mkuta anachemka mpaka jasho linamtoka. Okay, ninachosema hebu ongozana na watu waliofanikiwa na utaona. Usikose katika semina hii. Kama watu wengine wanabadilisha ndege kama vile anabadilisha bodaboda, basi kuna neema ya ziada pale. Amen. Amen. Haleluya. Kwa hiyo tuwe wote katika semina hii itakayoanza Alhamisi hadi Jumapili. Tutakuwa na siku 4 na utasikia matangazo zaidi kwa siku hizo 4 pamoja na huyu mwanadada. Huyu mwanadada ni Mganda, yeye ni mtu wa Uganda lakini ameolewa Australia. Sasa anakuzidi nini wewe? Naye ni mwanadamu kawaida lakini Mungu amembariki. Haleluya.